Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ndugu zangu, katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Al-Arbauna An-Nawawiyya tutakuwa na hadithi ya 10, hadithi ambayo ni muhimu mno, hadithi ambayo inaelezea miongoni mwa sababu za mtu kujibiwa dua zake, miongoni mwa sababu ambazo zitafanya dua yako ipokelewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya 10, an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah subhanahu wa ta'ala amridhie, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salam ziwe juu yake, ya kwamba inna Allah ta'ala tayyibun, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri. Allah ni mzuri, Allah ni mzuri, na Allah ni mzuri yeye kama yeye kwa dhati yake. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala majina yake ni mazuri, kwani Allah anasema walillahi alasmaul husna, na Allah ana majina mazuri. Kwa hiyo Allah kwa dhati yake ni mzuri, na uzuri huu ina maana pia Allah subhanahu wa ta'ala ameepukana na mapungufu yoyote yale, mapungufu yote Allah subhanahu wa ta'ala kaepukana nayo, na aibu yoyote na kasoro Allah subhanahu wa ta'ala hana. Kwa hiyo Allah ni mzuri na majina yake pia ni mazuri na sifa zake pia Allah subhanahu wa ta'ala ni nzuri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la yaqbalu illa tayyiba, Allah subhanahu wa ta'ala hapokei, hakubali isipokuwa vile ambavyo ni vizuri pia. Na uzuri huu ndugu zangu, ina maana hakubali matendo endapo matendo hayo si mazuri, hayakufanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia hakubali katika aqwal, katika kauli, isipokuwa kauli ambazo ni nzuri zenye kheri ndani yake. Kwa hiyo matendo Allah subhanahu wa ta'ala hayapokei ila atakapokuwa ni matendo mazuri yamefanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na maneno pia yawa ni maneno yaliyokuwa mazuri ambayo mtu anazungumza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu anayezungumza kwa kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa inna Allaha amara almu'minin, na kwa hakika Allah amewaamrisha waumini bima amara bihi almursalin, kwa yale ambayo pia aliwaamrisha mitume. Faqala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwaamrisha mitume, ya ayuha rusul, enyi mitume, kulu minat tayyibati, kuleni katika vizuri, kuleni katika vile ambavyo ni vya halali, waamalu saliha, na mfanye matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anawataka mitume wale katika vyakula ambavyo ni vya halali, vyakula ambavyo ni safi, vyakula ambavyo ni vizuri, na pia watende yale yaliyokuwa mema. Fatayibu min al-a'mal, matendo ambayo ni mazuri ndugu zangu, ma kana khalisan lillah, ni yale ambayo yatakuwa yanafanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, muwafiqan li sharia, yale ambayo yanaafikiana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yale ambayo yanaafikiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, hii ndiyo maana ya neno at-tayyib. Na pia ndugu zangu, wat-tayyibu min al-amwal, mali ili ziwe ni nzuri, ziwe ni safi, ni zile ambazo zimechumwa katika njia ambayo ni ya halali. Mali zako wewe ndugu yangu Muislam, je, unazipata katika njia ambayo ni ya halali? Ikiwa unapata mali zako katika njia ambayo ni ya halali, basi mali zako hizo ni mali nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo Allah akawaamrisha mitume, kawaamrisha waumini yale ambayo pia aliwaamrisha mitume. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia waumini na kusema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kulu min tayyibat, kuleni katika vizuri, ma razaqnakum, katika yale tuliyowaruzukuni au vile ambavyo tumekuruzukuni, kuleni. Watayibatu bimaana alhalal, na neno atayibati vitu vizuri, kama ni katika chakula au vinywaji vizuri, maana yake alhalal ni chakula ambacho ni halali. Kuleni chakula ambacho ni halali, na uhalali huu ima iwe ni halali lidhatihi au fi dhatihi, chakula chenyewe kama chakula ni halali ambacho hakijaharamishwa, na ima iwe ni halali pia kwa nini? Kwa lile chumo lake. Kwanza inatakiwa chakula chenyewe kiwe ni halali, asili yake ni halali, na pia njia uliyoitumia kupata hiko chakula iwe ni njia ambayo ni ya halali na si ile ambayo ni ya haramu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwaeleza hivi masahaba na kueleza umma, thumma dhakara rajula, kisha Mtume akamtaja bwana mmoja ambaye yutilu safar, alikuwa ni mtu wa kusafiri sana. Yeye ni mtu wa safari, si mtu wa kutulia sehemu moja. Na hii kusafiri ni miongoni mwa sababu za kujibiwa dua, na pindi hususan mtu atapokuwa amesafiri safari ya mbali, ni miongoni mwa sababu za kujibiwa dua. Ni wakati ambao mtu anatakiwa amwombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo anayakusudia, kwa sababu mtu anapokuwa safarini basi dua zake zinakuwa ni zenye kujibiwa kwa haraka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtaja bwana mmoja ambaye alikuwa yutilu safar, ni mtu wa kusafiri sana, lakini mtu huyu ash'atha aghbara, ash'atha, nywele zake zipo kitimtim, yani mtu ambaye kama vile hajisimamii vizuri, nywele zake ziko hovyo hovyo, haziko katika ustadi ambao ni mzuri, nywele zake hazijapangika vizuri, si mtu mwenye kuchana nywele, kama ni mtu wa kunyoa vizuri, si mtu mwenye kunyoa pia, yani nywele ni nyingi ziko hovyo. Lakini pia akhbara, ni mtu ambaye ametandwa na vumbi mwilini mwake. Kwanza ni mtu ambaye anasafiri sana, alafu pili ni mtu ambaye hana muonekano mzuri. Kwa ufupi, muonekano wake si mzuri, si wenye kuvutia, nywele ziko hovyo, na pia amejawa na vumbi. Lakini mtu huyu yamuddu yadaihi ila samaa, ananyanyua na kuinua mikono yake kuelekea mbinguni. Na hii pia ni katika sababu za kujibiwa dua. Unapoomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu, jinyenyekeze, jishushe, inua mikono yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yamuddu yadaihi ila samaa, huyu bwana alikuwa akinyanyua mikono yake kuelekea mbinguni, ya Rabbi, huku akisema ya Rabbi, e Mola wangu mlezi, ya Rabbi, e Mola wangu mlezi. Lakini sasa tatizo lake, wa mat'amuhu haramun, chakula anachokula huyu bwana ni cha haram. Na al-Imam Muhammad Salih Al-Uthaymeen, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema mat'amuhu haramun, chakula chake huyu bwana ilikuwa ni haramu. Ima chakula chenyewe kwa dhati yake kilikuwa ni chakula ambacho Allah kakiharamisha, au chumo, njia anayoitumia katika kupata kile chakula ni njia ambayo ni ya haramu. Si hilo tu, wa mashrabuhu haramun, na vinywaji vyake, kinywaji anachokunywa pia ni haramu. Na Sheikh katika kufafanua akasema pia ya kwamba kinywaji hiki, ima katika dhati ya kinywaji hiki, mfano wake pombe na ndugu zake, kinywaji ambacho tayari Allah subhanahu wa ta'ala kakiharamisha, yeye ndiye alikuwa akitumia kinywaji hicho. Au kinywaji ni cha halali, lakini njia ambayo kaitumia katika kupata kile kinywaji ni njia ambayo si ya halali, ni njia ya haramu. Kamkaba mtu loba, kamuibia mtu kinywaji chake, kisha anakunywa yeye na kuustawisha mwili wake. Si hilo tu, wa malbasuhu haramun, na mavazi anayovaa ni ya haramu. Ima mavazi anayovaa ni mavazi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akayaharamisha na kuyapiga vita. Kwa mfano, mavazi ambayo yanaubana mwili na kuonesha maungo yako ni mavazi ambayo ni haram, haifai kwa Muislamu. Au mavazi ya kujishabihisha na wasiokuwa Waislamu, mavazi ambayo unavaa kwa kujifananisha na wasiokuwa Waislamu, au mwanamume kuvaa mavazi ya mwanamke, na kinyume chake mwanamke kuvaa mavazi ya mwanamume. Kwa hiyo huyu bwana pia mavazi yake yalikuwa ni haramu, au mavazi haya yenyewe kama yenyewe kwa dhati yake ni mavazi ambayo ni mazuri ya kuustiri mwili vizuri, yanamtosha vizuri, hayambani, hayaoneshi, lakini njia aliyoitumia kupata mavazi hayo ni njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaiharamisha, kama kuiba na njia zingine pia. Si hilo tu, huyu bwana waghudhiya bilharami, na huyu bwana kakua kaleleka katika makuzi ambayo ni ya haramu. Ina maana kila anachokipata anakipata kwa njia ya haramu. Malezi yake na makuzi yake yalikuwa si ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa anna yustajaba lah, fa anna yustajabu lah. Mtu huyu ni vigumu sana kupokelewa hayo maombi yake ambayo kanyanyua mikono juu na anasema ya Rabbi ya Rabbi, anamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Yupo katika mazingira mazuri ya safari, yupo safarini, ina maana ni sehemu ya kujibiwa dua na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ananyanyua mikono yake kujinyenyekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni sehemu pia ya kujibiwa dua. Lakini tatizo lake ni kwamba mtu huyu chakula anachokula ni cha haramu, awapige watu loba, waibie watu, aidha atumie njia ambazo si za halali, aidha chakula chenyewe ni kile alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu huyu kinywaji chake pia, vinywaji anavyokunywa ni vya haramu, na pia anavaa mavazi ya haramu, japokuwa dua anaiomba kwa unyenyekevu, japokuwa dua anatumia zile njia ambazo ni za kujibiwa dua, lakini maadamu anafanya mambo ambayo Allah kayaharamisha haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fa anna yustajabu lah, ni vigumu sana mtu huyu kupokelewa maombi yake, kupokelewa dua zake hizi. Kwa hiyo ndugu zangu, miongoni mwa sababu za mtu kujibiwa dua, miongoni mwa sababu za mtu kupokelewa maombi yake, kujibiwa dua zake kwa haraka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni hizo ambazo zimetajwa. Mtu unapokuwa safarini, masha Allah, basi ni sehemu nzuri sana ya mtu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu unapokuwa katika hali ya safari, hususan inapokuwa safari ni ya mbali, ni ya muda mrefu, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala, atakujibu wakati huo huo. Pia nyanyua mikono unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, jidhalilishe, inua mikono yako kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika sababu za kujibiwa dua, ndugu yangu Muislam, ni kuhakikisha unajiepusha na yale ambayo Allah ameyaharamisha. Jiepushe na vyakula ambavyo ni vya haramu, vimepatikana kwa njia ya haramu, njia ya kuwadhulumu wengine. Jiepushe na vyakula hivyo, jiepushe na vile ambavyo Allah kaviharamisha kwa dhati yake. Pia tujiepushe ndugu zangu na vinywaji ambavyo Allah kaviharamisha kwa dhati yake, na vinywaji ambavyo tunavipata kwa njia ya kuwadhulumu ndugu zetu. Endapo tutafanya haya, basi itakuwa ni vyepesi Allah subhanahu wa ta'ala kutupokelea maombi yetu kwa haraka. Lakini pia ndugu zangu, miongoni mwa sababu za kujibiwa dua ni mtu kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokuwa karibu zaidi na Allah, unapojisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utakapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo lolote, kitu chochote unachokihitaji, basi Allah hunadi kuambia malaika, mja wangu fulani, mja wangu fulani huyu anajisogeza kwangu, nampenda, na nyinyi malaika mpendeni. Pia malaika na kuamrisheni, tangazeni katika dunia kwamba mimi nampenda fulani, na watu wa duniani wampende, wale watu ambao ni waheri wampende mtu huyu. Basi utajikuta unapendwa. Ukishapendwa na waja wa Allah, ukipendwa na malaika, ukipendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utakachokitaka itakuwa ni vyepesi sana Allah subhanahu wa ta'ala kukujibu, kwani wewe ni katika vipenzi wa Allah jalla jalalu. Kwa hiyo tujikurubishe kwa Allah ndugu zangu, tuachane na yale ambayo hayana kheri kwetu sisi, tujiepushe na kuwadhulumu watu. Hili ni hatari ndugu zangu, hili ni janga. Unatengeneza mazingira ya kumtapeli mtu, hii ni hatari. Usifikiri ya kwamba unachokila wewe kitakusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali itakuwa ni mtihani mbele ya Allah. Utakwenda kutoa thawabu zako na kumpatia yule uliyemdhulumu, na kama thawabu huna atakupatia madhambi yake yeye, na yeye atafaulu, na wewe utajikuta umepata hasara. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na mitihani hiyo, amin.
Hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Lakini ndugu zangu, pia kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, na hadithi hii al-Imamu Ahmad ameandika katika musnadi wake, na pia al-Imamu al-Bukhari ameandika hadithi hii katika Al-Adab al-Mufrad, kitabu cha al-Imamu al-Bukhari kinachoitwa Al-Adab al-Mufrad. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwamba dua za aina tatu, thalathu da'awat mustajabat, dua za aina tatu huwa zinapokelewa na Allah kwa haraka sana, la shakka fihinna, hakuna wasiwasi katika dua hizi. Kuna watu wa aina tatu wakiomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala kukuombea wewe, basi Allah huwapokelea maombi yao haya kwa haraka sana. Watu wa aina tatu, watu gani hao? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, da'watul walidi ala waladi, dua ya mzazi kwa mtoto. Pindi mzazi wako anapokuombea dua, pindi mzazi anaponyosha mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala kukuombea wewe mtoto, basi Allah subhanahu wa ta'ala huwa anapokea dua ile kwa haraka sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tutumie fursa hii. Kwa wale ambao tumejaliwa bado tuna wazazi, ima mmoja au wote wawili, tutumie fursa hizi kuwa karibu na wazazi wetu. Tutumie fursa hizi kuwabembeleza wazazi wetu wawe ni wenye kutuombea dua mara kwa mara. Tusijisahaulishe, usijifanye ya kwamba wewe hutaki dua, unahitaji, na usiseme ya kwamba mimi huwa ananiombea. Hapana, muombe, mwambie mzazi wangu, mama au baba, na kuomba wewe unanikumbuka katika dua zako. Ninapitia magumu, ninapitia shida, nina mitihani, na kama una chochote kitoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mwambie mzazi akuombee, azungumze maneno mazuri kwako wewe. Huenda ikawa ni sababu ya Allah kufungua milango yako ya riziki. Huenda ikawa ni sababu ya Allah kukufanyia wepesi katika hayo mazito unayoyapitia. Pia mtu wa pili ambaye akiomba dua basi Allah anaipokea kwa haraka ni da'watul musafir, dua ya msafiri. Mtu ambaye yupo katika safari, hususan ikiwa ni safari ya mbali, anapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah huwa anamjibu kwa haraka, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba safari ni sehemu katika adhabu. Safari ni sehemu katika adhabu, kutokana na tabu ambazo msafiri anazipata. Ikiwa hujawahi kusafiri safari ya mbali, huwezi ukalifahamu hili, lakini kama umewahi kusafiri safari ya mbali, tena safari ambayo ina mitihani mitihani ndani yake, utafahamu kwamba safari ni sehemu katika adhabu, kwa maana unayoyapitia, kuna wakati msafiri anatamani laiti nisingesafiri. Kwa hiyo anapoomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ule anakuwa yuko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu wa tatu, yule ambaye akiomba dua basi Allah subhanahu wa ta'ala anaipokea kwa wepesi, ni dawa ya yule aliyedhulumiwa. Yule ambaye umemdhulumu, ndugu yangu, tambua ya kwamba akikuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah ataipokea kwa wepesi. Tujiepushe na kudhulumu. Dhulma, Mtume anasema adh-dhulmu dhulumatu yawm al-qiyama, dhulma ni giza siku ya Kiyama, dhulma ni mtihani siku ya Kiyama, dhulma itakusababishia upate adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujiepushe na swala la kuwatapeli watu, tujiepushe na mambo ya kutapeli watu. Unamtapeli ndugu yako, unamtapeli rafiki yako, unamtapeli mtu wako wa karibu, unamdhulumu. Tambua ya kwamba hii mali uliyodhulumu, hiki ulichokidhulumu, kama ni ardhi uliowadhulumu wenzako, kama ni mali, kama ni jambo lolote ambalo umemdhulumu mwenzako, utakwenda kumlipa siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na dhulma, ndugu zangu, huwa haidumu. Asili ya dhulma huwa haidumu. Utadhulumu leo, lakini kesho utakuwa ni mhitaji. Utadhulumu, utafanya mambo mawili matatu kwa pesa ile, lakini hautofaidika sana, hautopata kheri yoyote, bali huu ni moto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizi ndizo sababu miongoni mwa sababu za mtu kujibiwa dua yake, na zipo sababu nyingi na yapo maeneo mengi sana ambayo ukiomba dua Allah subhanahu wa ta'ala na kujibu kwa wepesi, ikiwemo pindi ambapo mvua inanyesha, ile mvua kali, basi ile mvua inanyesha nyingi ile, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kama una fursa, swali rakaa mbili wakati mvua inanyesha, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, Itakuwa ni vyepesi Allah kupokea maombi yako. Na sehemu zingine nyingi pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuyasikia maneno kama haya yaliyokuwa mazuri na kuyafanyia kazi. Na ikiwa ndugu yangu ndiyo mwanzo kufuatilia hadithi hizi na mengine yanayotolewa katika channel hii, basi usisahau kusubscribe sehemu iliyoandikwa subscribe yenye alama nyekundu au maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele ili uzidi kupata faida kwa wingi na kwa wepesi na kwa haraka. Na usisahau kuwatumia na wengine kheri hii na faida hii ili tuweze kupata yaliyokuwa mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa jazakumullahu khaira.